بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Ya wiki moja kabla ya Eid.
Aiyo.
Je, imesihi? Na kama haiko sahihi nifanyeje?
Jawabu ni kwamba hisi. Kwa sababu nini lengo la zakatul fitr? Na kwa nini imeitwa zakatul fitr?
Tayib.
Ni zaka ya kufuturisha watu maskini ambao hohehahe siku ya Idi.
Sahihi.
Sasa wewe mtu hohehahe hana chakula cha siku ya Idi, wenda mpa wiki moja kabla akaya angoje siku ya Idi?
Ndio. Aya.
Kimantiki, kiakili tu ni jambo halikubaliki.
Ataitumia kwenye futari. Ataitumia kwenye futari.
Sasa sheria inasema nini kuhusu zakatul fitri?
Tayib.
Al-asli zakatul fitri inatakiwa itolewe kabla ya swala.
Aiyo.
Kwa hiyo waktul fadli ni ule wakati hata ikiwezekana alfajiri ya kabla ya swala kuitoa ndio bora zaidi,
Ndio. Ile siku ya Idi ile.
au usiku ule wa kuamkia siku ya Idi.
Idi.
Sahihi.
Ndio.
Lakini sasa sheria alhamdulillah imepesisha, imetoa ruksa
Aiyo. Aiyo.
Sahihi.
kabla ya Idi kwa siku mbili kutoa, kutanguliza zakati, na ni fatwa ya mwanachuoni Abdullah ibn Umar.
Aiyo. Sahihi.
Unaona kwamba walikuwa wakitoa siku moja, siku mbili kabla.
Tayib. Tayib.
Kwa mfano kesho mwezi 27, unaona tarehe 28 na 29 mwatoa.
Aiyo. Aiyo.
Sahihi.
Lakini kwenda kutoa mwezi wa siku ya kwanza ya Ramadhani watoa zakatul fitri, huyu lofa huyu
Aiyo. Ambia zuia zakatul fitri.
Atazila.
akae. Sasa lengo liko wapi?
Hakuna.
Kiakili halipo. Na ndio fatwa mashuhuri ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, yeye na msimamo wake huu tuliozungumza, na ndio msimamo wenye kukubalika.
Sahihi.
Sahihi.
Naona kwa hili nafikiri
Labda Sheikh Samani, kwa kuongezea kidogo, maana nyakati zilishafika. Masala ya pesa vipi? Masala ya pesa.
hili wanakubaliana jamhuri ya wanachuoni, si ruhusa kwa hali yoyote kutoa pesa badala ya chakula.
Sahihi.
Aiyo.
Labda umwakilishe mtu, bwana akachukue pesa, chukua pesa hizi, lakini anunue chakula, yeye ndo agae zakatul fitr.
Aiyo.
Na pia imeruhusiwa kumpa huyo mtu wiki kabla, hapati dhima, kwa sababu kisha kueleza wewe bwana, chakula hiki kinunue mwisho mwisho wa Ramadhani. Sasa wewe ukenda ukinunua, dhambi ni wewe mcha mapema kabla ya Ramadhani kwa wiki moja, lakini yeye mashaallah hana jambo.
Sahihi. Okay.
Unaona? Lakini wewe sasa mwakilishi ukienda ukagawa noti arijojo
Aya.
Inakuwa ni mtihani.
zakatul fitr, kauli ya jamhuri ya wanachuoni.
Tayib.
Unaona? Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema, lakini hasa hadithi zilizokuja zote zinaonyesha kwamba ni chakula,
Ziko wazi yani.
Sahihi.
Sahihi.
saa min tamrin wa saa min sha'irin, chakula, haikusemwa nukudi.
Tayib.
Na nukudi zilitumika wakati wa Mtume, min dhahabin wa fidda, angesema hivyo 20 mithqala, tuwato kitu fulani, unaona.
Aiyo. Sahihi. Tayib.
Lakini chakula sunna ndio ambayo inataka haya
Kuna ambao wanapenda au wanawapa labda katika ile zaka, lakini wanakusanya wanawaagizia watu walete mpaka na maharagwe, mafuta. Vipi hapa? Kwa maana mchele mtupu watakula vipi?
yani mahara
Sasa wananunua mpaka na maharagwe.
sheria msumeno, kwa sababu wewe ukiwa huna chakula lofa hasa, kama wataka kuwa utie kitu tumboni, borohoa.
Aiyo.
Borohoa nini Sheikh? Si ni mchele uliochemshwa na chumvi, unaona?
Mchele bwana maji tu, na maji tu. Aiyo.
Ule unakula unashiba.
Tena una afya vizuri tu.
Kwani siku zote Nasoro wala mchele na mkitoyo, siku na siku huna kitu.
Una afya vizuri.
Sasa hapa sheria kwamba imekukadiria kiwango cha chini, lakini ukifanya ihsani fabihi wa neema, kwamba bwana napika pilau, chukua bizari hii na pesa za kununulia kitoweo na nini, lakini sabii sasa zakatul fitri.
Tayib. Aiyo. Sahihi. Ndio. Hiyo sadaka sasa hiyo. Hiyo inakuwa sadaka.
Zakatul fitri ni ule mchele, hii sadaka fabihi wa neema.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku.
Haya, msikilizaji wa 102.1, twende sasa katika yale maswali ya moja kwa moja hapa tutakuletewa.
Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.